Msanii kutokea nchini Kenya Willy Paul amemtangaza msanii wake mpya kupitia lebo yake ya Saridido International Limited aitwaye Queen P. Huyu ni msanii wa kike na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka posti hii sema "Welcome to Saridido International Limited Queen P", na kisha kwenye caption akasindikiza na maneno haya: siku zote ni muhimu kuweka heshima mbele na tamaa nyuma, kwani ni vigumu sana kwenda mbali bila heshima. Watu hawapendi kuona wengine wakiendelea, kwa hivyo kuwa makini sana na unayempa sikio. Anyway, nisaidieni kumkaribisha Saridido International msanii mpya wa kike Queen P. Hapo kama amemtag anatumia Queen P 254. Tumekuchagua wewe kwa sababu una deserve kuwa hapa. Mwenyezi Mungu akuongoze katika safari hii ya muziki. Kuwa makini kwa sasa na wale wote ambao utajihusisha nao, hasa hawa wachekeshaji, maana wanautani sana. Karibu nyumbani Saridido International. Haya yalikuwa ni maneno ya kwanza kwenye posti hii ya mwanzo kabisa ambayo aliweka hii leo msanii Willy Paul kumkaribisha msanii huyu wa kike. Na ukumbuke kabla ya kumtangaza msanii huyu kulikuwa kuna msanii mwingine wa kike aitwaye Miss P ambaye alimkaribisha pia kwa bashasha kama hivi, na ni miezi kadhaa tu imepita hapa nyuma Miss P alitambulishwa chini ya Saridido International na pia akatoa baadhi ya kazi, na asilimia kubwa ya kazi ambazo zilitoka alikuwa amemshirikisha Willy Paul mwenyewe. Kuna single ambayo ilitoka miezi 10 iliyopita inaitwa Laya. Kuna kazi nyingine wakaja kushirikiana pia kwa pamoja inaitwa Fall in Love, na kuishia hapo. Pia kuna kazi ya tatu ambayo walishirikiana kwa pamoja Willy Paul pamoja na Miss P inaitwa Mashallah. Hizi ni kazi tatu ambazo Miss P zilitoka chini ya Saridido, lebo ambayo ilikuwa ikimsimamia kimuziki kabla ya kutangaza kujitoa na kisha kuanza kumwataki msanii Willy Paul kwa madai ya kwamba alikuwa anamforce kutoka naye kimapenzi, yani Willy Paul alikuwa akimlazimisha kutembea naye kimwili msanii huyu, na hizi zilikuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya kujitoa kwenye lebo hii. Haikuishia hapo, Willy Paul pamoja na Miss P walienda mbali sana mpaka kufikia hatua kupitia wanasheria wa Willy Paul walimtaka Miss P kuiondoa interview ambayo alifanyiwa na kumkashfu, kumchafua vibaya Willy Paul kwamba alikuwa akimtaka kingono. Kwenye ujumbe huu wa mwanzo sasa ambao Willy Paul alikuwa ameuposti na kusema kwamba siku zote ni muhimu kuweka heshima mbele na tamaa nyuma, kwani ni vigumu sana kwenda mbali bila heshima. Imedaiwa hii ilikuwa ni post ambayo ama maneno ambayo yalikuwa akimlenga Miss P, yani alikuwa akirusha vijembe kwa Miss P na kumleta msanii huyu mpya wa kike kupitia Saridido International ni kama replacement ya Miss P ambaye tayari amekwisha kujitoa. Haiishii hapo, jina la mwanadada huyu anaitwa Queen P, na ukumbuke msanii wa kike ambaye alijiondoa kupitia lebo hii alikuwa anaitwa Miss P. Sasa hii imedaiwa ni kama sehemu ya kumpa attention kubwa Queen P kimuziki kwa sasa, na kwenye posti ya pili akawa amereveal msanii mwenyewe, msanii huyu wa kike kupitia lebo hii Queen P, kwa kuweka picha yake na kisha kuandika karibu sana kwenye timu hii ya ushindi. Hakikisheni mnamfuata Queen P kwenye ukurasa wake wa Instagram na ana kitu special kwa ajili yenu. So huyu ni msanii mpya kupitia Saridido International, lebo hii ya msanii Willy Paul ambaye hivi karibuni tutaanza kuzipata kazi zake za kimuziki. Na ukumbuke mara baada ya Miss P kujiondoa kwenye lebo hii, ameanza career yake ya kimuziki rasmi kama solo, na kuna kazi baadhi amekwisha kuziachia. Kuna kazi alitoa inaitwa Baby Shower na Video King akiwa ni Eric Omondi, na pia kuna kazi yake mpya mbichi kabisa inaitwa Single, ina siku 3 tangu kutoka kwake, na amekuwa akijitahidi sana upande wa audio kwa talanta ambayo amebarikiwa na pia video. And now Willy Paul ana msanii mpya huyu ambaye anaitwa Queen P. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.